Na malengo walioitengeneza ile kondom. Kwa hiyo mtu akisema nipe kondom, keshajiulisha kwamba nipe kondom, nipe kifaa kazini. Kwa hiyo anachukua nini? Anachukua kisaidizi. Tuseme kama kuna safari ilikuwa mtu ende kwa miguu, amepanda daladala, amepanda teksi, ndiyo kondom. Kafanya kisaidizi cha kumuondoshea uzito katika safari yake. Kwa hiyo kondom inawaondoshea uzito wale wasafiri wa zinaa, ili kumuondoshea hofu na safari yake ya zinaa, asipate yale ambayo yanomtia hofu katika zinaa. Lakini tunamwambia anajidanganya, yale ambayo yanakutia hofu yamo humo ndani ya kondom. Toka unainunua kondom, iangalie kondom imewekwa nini ndani yake. Tunayasema haya kwa sababu ndiyo matumizi makubwa ya vijana. Baadhi yao wengine huona ni jambo la faraja, wanasema watazini kwa amani na utulivu. Lakini tunawaambia katika zinaa hakuna amani wala utulivu, kwa sababu ni jambo la hatari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alianza moja kwa moja kwa makemeo, wala taqrab. Kwa hiyo ni makemeo ya hali ya juu kabisa kuliko hata sehemu ya umeme, kwa sababu sehemu ya umeme unaambiwa, huambiwi usikurubie, unaambiwa usiguse tu, pana hatari. Lakini kwenye sehemu ya zinaa, wala taqrab, wala usikurubie. Halafu alipotaja wala taqrabu, ilielekea kwamba atajiuliza huyu nilichoambiwa nisikurubie kitu gani? Azina, zina. Ndio Mungu akabainisha azina. Hakuweza kuikataza kwa hatua ya mwanzo kwamba msizini. Sio hatua sahihi, sio hatua ya ukweli, sio hatua yenye matumaini, sio hatua ya makatazo. Hatua ya makatazo ya zinaa, wala taqrab, hii ndio hatua iliyokuwa safi. Na kukurubia ni nini? Kuwa karibu karibu katika maneno, kuwa karibu karibu na mtu ambaye mnaweza kufanya hilo tendo la zinaa, kuwa karibu karibu katika hata rai za kutaka vipi, kwani ikiwa hivi, inakuwa hivi, vichekesho chekesho, vikofi kofi, kupigana pigana vikofi, wewe jua ndo mwanzo, kukonyezana konyezana, kupenda kukaa faragha watu peke yao, kupenda kukaa sehemu za kiza, kupenda kukaa sehemu hazina zogo, maana ili waweze kufahamiana ile lugha. Wazinifu wana lugha ya peke yao, kama ilivyokuwa washirikina na wao wana lugha ya peke yao, wala riba na wao wana lugha ya peke yao, na waloamini wakamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wao wana lugha ya peke yao ambayo Mwenyezi Mungu kakubali kwa lugha hiyo. Sasa wale ambao waliovamiwa na shetani, tunakuta wenye kutumia mali zao, hata ikiwa watu watatumia mali zao kwa mipira, kusaidia timu za mipira, kusaidia muziki, kusaidia mambo mbalimbali ambayo Mwenyezi Mungu anayachukia, kanu ikhwana shayatin, hao ndio ndugu zake shetani. Na maisha yote shetani alivyo, wakana shaitani lirabbihi kafura, Na alivyo shetani kwa Mola wake siku zote ni mwenye kumkanusha, ni mwenye kumkufuru, hamkubali kisawasawa, hamtaki kabisa. Hakuna matumaini ya urafiki baina ya Mwenyezi Mungu na shetani. Man kana aduwan lillah wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lilkafirin. Kwa hakika yule ambaye atakayekuwa adui wa Mwenyezi Mungu. Nani huyo atakayekuwa adui wa Mwenyezi Mungu? Kwanza lazima ili awe adui wa Mwenyezi Mungu atafanya uadui na malaika, atafanya uadui na mitume. Katika kaumu zozote atakazoletwa, basi mtu ataanza kufanya uadui kwanza na malaika, atafanya na vile vile na mitume, halafu atafanya uadui na malaika Saidina Jibril. Saidina Jibril alayhi salam. Halafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba na yeye mtu huyo sasa atamfanya kuwa adui, na Mungu atamuona ni adui siku ambayo atamlipa yale matendo ambayo aliyoyafanya. Kwa hiyo yule ambaye atakayekuwa adui wake malaika, kivipi? Kwa maana moja kwa moja kutapatikana uadui wa malaika ni kule kutenda dhambi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawaweka malaika kuwa ndio walinzi wa mambo yetu tutakayoyafanya, washuhudie. Wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Anasema kwa hakika tumekupeni wahifadhi wawili, kila mnapofanya shughuli zenu na matendo yenu, wahifadhi wawili wapo. Kaa wewe sema niko na mpenzi wangu, lakini jua wako wahifadhi wawili. Kaa wewe sema hapa tunanong'ona, lakini jua kwamba katika mnong'ono wako wahifadhi wawili wapo, wewe na mimi. Kaa wewe na simu yako ya touch, ndani ya simu hiyo mna picha za ex, ili uweze kumrushia mpenzi wako avutike na mambo ya mashaka, avutike na mpango mzima wa zinaa, avutike na mpango wa zinaa, halafu akiogopa. Lakini siku hizi kuna ukimwi, ziko kondom za wanawake, ziko na zipo zimekaa beseni. Hamna haya nyie kwenda kuvaa mabeseni ya utupu, mso haya nyie, hamumuone haya hata Mungu nyie. Wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Kwa hakika mnao wahifadhi wawili, mnao tu nyinyi mnapokwenda popote, nao wako kuliani na kushotoni, kiraman katibin, mwenye kuandika habari ya matendo ya wema na mwenye kuandika habari ya matendo maovu. Hii ndiyo hali, watu wamejisahau. Tumesema kwamba watakaotumia mali zao, ina maana tukisema mali, nguvu mali. Tukisema mali sasa tunachambua, si kama mali pesa, nguvu mali, ilmu mali. Soma we vizuri hapa, halafu upate cheo. Pesa zako utumie kwa mambo ya ukahaba, au nguvu zako utumie kwa mambo hayo na mambo ya ushirikina. Kuna wengine pamoja na kusoma kwao hawajiamini, lazima uende kwenye mambo ya ushirikina. Wewe kama msomi, wewe utapewa cheo tu, una elimu eti wewe. Wenye elimu wote wanapewa cheo duniani na akhera.
Mwenyezi Mungu hasemi uongo bwana. Mwenye ilmu yoyote anapewa cheo. Tunasema hayo, mkitaka msitake. Hakuna haja kwamba hajachaguliwa kachaguliwa. Tunasema mwenye ilmu kachaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka peponi watakaokaa ni watu wake ambao wasomi. Peponi hakuna watu wajinga watakaoingia. Mbumbumbu hendi peponi. Tunasema tena mbumbumbu hendi peponi. Kwani hiyo pepo yako wewe? Innama yakhsha Allah min ibadihi alulama. Kwa hakika wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu na ndio wanaotakiwa kuingia peponi. Kwa hakika wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wale maulama. Tukisema maulama ni chanzo cha elimu ya daraja ya juu, sio tena wengine chini ya maulama kwamba hawatokwenda peponi. Tumekusudia kuitaja fadhila ya ilmu. Kwa hiyo hata kama itakuwa kiwango chako cha chini, lakini wapendelea ilmu ipate uwe wa juu, bado utakwenda peponi kwa mujibu wa nia yako kwamba unataka na we uwe mtu wa juu, uwe na ilmu ya juu, na kile ulichokipata wakitumia kwa kumwogopa Allah. Sasa mwingine anaweza kusema mimi sikusoma dini ndio sendi peponi sendi. Utakwenda wawezeshe wale waliosoma dini, basi wasukume, tia msukumo wako. Pengine Mungu hakukupa ufahamu, wawezeshe wale maulama, wasukume katika msukumo wa kuwaendesha ili waweze kuendesha zile harakati za dini, na wewe utakuwa ni mmoja, na wewe utaitwa msomi hali ya kuwa si msomi. Lakini usomi wako umefikia wapi? Kwa kuogopa yale mambo ya Mwenyezi Mungu, ukawa una hofu, lakini ukawa cha kufanya huna. Mungu hakukupa ufahamu. Si kama watu wote watakaosoma watafahamu. Na ndio maana tunaambiwa tuombe dua, Allahumma zidna ilma warzuqna fahama. Vitu tofauti. Jitu linaweza kuwa somi lakini halikufahamu. Kamathali himar, sawa sawa na punda tu. Yahmilu asfara, bi'sa mathalu alqaumi alladhina kadhabu biayati llah wallahu la yahdi alqauma dhalimin. Mwenyezi Mungu anapiga mfano, anasema kwenye Taurati, wasomi wa Taurati wakaiacha Taurati, wameporomoka vyeo vyao, wamekuwa sawa sawa na mapunda. Na tunawapigia mfano wasomi ambao wamezikubali aya za Mwenyezi Mungu, halafu wasizifanyie kazi, na wao sawa sawa na punda. Kuweza kuona ajabu, shekhe akawa punda na makwato anayo. Usiyaone wewe makwato ndo ule ubishi, makwato anayo, akageuza aya za Mungu. Haikukusudiwa hivyo, maana ndo ataka kuhalalisha ule uharamu. Manake inafaa kwa mujibu wa hoja. Hoja za nani? Acha kitetemeshi we, waambie watu kama hilo jambo haramu bwana we. Allah, pengine hilo liko kwake nyumbani kwake, na mkewe anampenda, ana hofu, anaona he, nkimkosa huyu. Shekhe anaulizwa vipi kuweka dawa kwenye nywele vipi? Sema yetegemea. Fanya mchezo nime tegemea mazingira. Inategemea vipi? Akiwa mwanamke mnene ndo apake au? Inategemea kitu gani? Anajitoa fahamu.
Uislamu umekataza kuondosha maumbile basi na sababu. Ikiwa mtu atajibadilisha umbile lake, haichukuliwi kwamba ni mapambo mengine, mengine yanachukuliwa kwamba sasa umemfanya Mwenyezi Mungu hajui kufanya maumbile ya kuwaweka waja wake vizuri. Kwa hiyo ukaona kwamba nywele zake mtu kaona kipilipili, akaona hapana, niweke dawa ziwe laini kama jibwa la kizungu. Kwani Mwenyezi Mungu kashindwa wewe kukufanya nywele laini? Basi tizama vichekesho basi. Unamkuta mtu mweusi alafu manywele yamelala hivi laini, unaweza ukasema mbwa kobo. Na mwenyewe anaona kautoa kachichi, na mume anasema nakwambia mke wangu umetoka. Katoka huyu kwenye rehma. Unafikiri hakutoka? Ukatoka bwana. Sasa imamu anaweza akaulizwa vipi kuhusu dawa kuweka kwenye nywele dawa nywele zikawa laini? Basi inategemea manake ndo kashazuzuliwa. Kwa hiyo imekuwa aya hazioni, hadithi haoni tena, anatizama utashi wa matamanio, na wengi ndo wanapopotea matamanio. Si kama hawakusoma maskini, matamanio, na ndo anoyatumia shetani kuwapoteza watu, matamanio. Kwa hiyo anashindwa mtu kuamua maamuzi kwa sababu ya matamanio yake tu. Mwanamke anapoambiwa vaa hijabu, kwani nikivaa hii mitandio si natakiwa nijistiri? Matamanio hayo. Si nitakuwa nishajistiri, kwani pana ubaya hapa? Ndio pana ubaya. Unamwambia nani? Huyo unamweleza hivyo nani? Na mambo yamepangwa kwa Mungu huko, hayakupangwa mbweni kwenye baraza. Huyo unamweleza hivyo nani? Babu tunachotakiwa tujistiri ndo dharau hii, hususan wanawake wa Zanzibar. Babu tunachotakiwa tujistiri, ili darasa lako wewe na shetani. Vaa hijabu. Kuvaa mitandio mengine ni kutafuta kutongozwa. Nakwambia hivi, utatongozwa. Nikufiche nini bwana? Utatongozwa, anasema tena. Na wala usijije unakataa, ndo unataka kwa ilo vazi ulilovaa unataka utongozwe. Sawa? Kwa hiyo ili ujiweke katika nadhari, chukua tahadhari kwa vizuri, fata maelekezo. Kwa hiyo mashetani wa aina tatu. Shetani wa kwanza katika ambaye anamfata mwanadamu ni yule shetani mwanadamu akishazaliwa tu, shetani yuko pembeni. Jini yule anakuwa yuko pembeni. Ndio maana mtoto unamuona mara anashtuka, mara akilala anashtuka shtuka. Kuna maradhi sijui anaitwa degedege, sijui mara anapata kifafa mtoto, sijui mara anakuwa wakati mwingine analia sana. Hata kama atapewa lile titi la mama ili apate kuvuta yale maziwa, basi mtoto bado analia, anakasirika, halali mtoto analia, tayari ameshikwa na shetani. Shetani hatua ya mwanzo, kila mtu ana shetani wake. Jini huwa ukizaliwa tu yupo kila mmoja. Na huu ushahidi ulipatikana safari moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bibi Aisha radhiallahu anha Unajua wanawake kidogo huwa wanafanya viroja na vituko. Kuna vituko na viroja vingine vinakubalika, kuna vingine havikubaliki ambavyo huwa nawahi kuvizungumza, wengine wakanchukia. Nchukie ni maisha. Hivyo vituko mnavyo, sawa? Na kwenu nyi wanawake vituko maumbile. Kuna wengine hunifata, ustadhi, hebu njoo nikuulize kidogo, haya umetoa vituko vya wanawake, mbona vya wanaume hukusema? Vilozungumzwa zaidi ni vya wanawake, sawa? Wanaume hawana vituko, wanaume wanapenda dhulma. Kuna vitu tofauti, na ndio maana hata akiwa wanawake wawili anaiba zamu, zile zamu anaziiba, anapeleka kwa mke mwingine. Mwanamume yeye yake yeye dhulma. Mwenyezi Mungu atukinge na dhulma. Na ndio maana hata uwizi, ubakaji, ukabaji, wanaume penda zile dhulma, dhulma zile. Sasa mwanamke naye anafanya dhulma, lakini anapata msukumo wa mwanamume. Hata makazini kwenye mahesabu wanoiba sana kwenye mahesabu wanaume kuliko wanawake. Lakini si kama wanawake hawaibi, na wao wamo. Lakini hata akiiba mahakamani akipelekwa, ule wizi wake unaonekana. Hakimu anasema hakuna ushahidi, hakuna ushahidi, haupo. Kaona ushahidi mwingine, anasema hakuna ushahidi. Hapana ushahidi, hakuiba huyu. Haibi huyu, huyu aibe huyu, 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 huyu. Mkisema hivyo mshafahamu eh? Na kama mlikuwa wawili, mwanamume anaambiwa nenda korokoroni, huyu hapa tutamwachia kwa dhamana. Maana wewe mwanamume huaminiki, mara unaweza ukasafiri ukaondoka wewe. Huyu tutamfunga kifungo cha nje, mwanamke kifungo cha nje kwake yeye saizi eti. Akifungwa kifungo cha nje na yeye atamfunga jaji kwa cha ndani. Kesi ipo hapo. Hakuna. Na jaji kafungwa kwa cha nje makusudi, kamfunga kwa cha nje makusudi. Yule mwanamke atamwambia wewe kifungo chako cha nje, kwa sababu na yeye anajua atapata kifungo cha ndani. Tumeelewana hapo eh? Kwa hiyo mwanamume mara nyingi sana wanaume dhulma, kwa sababu tumepewa dhamana ya uongozi. Ar-rijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio viongozi juu ya wanawake. Basi dhulma nyingi tunawafanyia wanawake, tunawakandamiza mpaka kuwafikisha masokoni baadhi yao. Zile ni dhulma za wanaume. Mwanamke kufika sokoni akauza samaki, akainua kisu hivi, anainua hivi kwa kukata ile samaki. Sasa mwanamume anasema sijui ungenunua kwa hapa kwanza au hichi kitoweo. Baada ya kusema samaki kiasi gani, kwa ile ghafla ile anamwambia kwamba hapa kiasi gani, mara akatumia kuinua kisu kwa ajili kuonyesha kwamba mpaka hapa kiasi fulani. Sasa ile akiinua kisu mwisho sema ina maana kwamba hapo kiasi gani, kumbe sio hapa, ni kipande. Sawa. Kwa hiyo hata kwenye familia unamkuta kaka ndiye ambaye anaweza kufanya dhulma. Wawezekana kuna baadhi ya wanaume imetokezea dhulma kwao kwa sababu ya hao wanaume. Pengine mzee amefariki, wameachwa watoto wa kike wamo na wa kiume. Kaka ndiye ambaye atachukua mali zote, itokezee wanawake wawe hawana pa kwenda. Sema mimi ndo kaka yenu, nitakavyofanya ndo hivyo hivyo. Pesa zangu ngapi mshakula nyie? Mimi hapa baba hana kazi, nilikuwa nikikulisheni nyinyi. Sasa ndo unajilipa? Ndo unajilipa?
Haki ya mirathi iko pale pale, na ndio maana tukawaendekeza sana wanawake kuwachukua. Mpaka leo wanatamani hii mirathi iwe sawa na wanaume kwa akili zao zilivyokuwa finyu. Na wote hao ni ndugu zake shetani. Ukimwona mwanamke anatamani kuwa kiongozi mbele ya wanaume, ujue huyo ni mfuasi wa shetani. Ukimwona mwanamke anatamani mirathi iwe sawa sawa na mwanamume, huyo ndiye shetani huyo. Ukimwona mwanamke anasema mwanamume na mwanamke sawa sawa, huyo ndiye mfuasi wa shetani. Sasa shetani wa kwanza tumesema akizaliwa tu, hatutoweza kumaliza wote kwa sababu muda. Shetani wa kwanza mwanadamu akizaliwa tu, shetani yuko pembeni anamshawishi. Huyo ndiye karina. Kuna tamko anaitwa karina, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, waman yakun shaytana lahu qarina fasaa qarina, yule ambaye atamfanya shetani ndiyo mkuruba wake akawa naye karibu, fasaa karina, tutamweka pamoja awe naye karibu. Na kuwa mkuruba wa shetani ni motoni tu. Mwenyezi Mungu atukinge, atunusuru na balaa. Sasa shetani huyu anachofanya ni kikubwa sana. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Bibi Aisha kwa vile vituko na viroja. Aisha radhiallahu anha anaelezwa, yeye kashakujia shetani wako, mbona leo naona viroja vimezidi? Alichosema akasema, kwani ya Rasulullah mie nina shetani? Akamwambia kila mtu anaye shetani, ila anta ya Rasulullah, mpaka wewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu unaye shetani. Akamwambia, akamrejeshea kumuonyesha kwamba kila mmoja ana shetani. Akamwambia mimi shetani naye, lakini nimemsilimisha. Kwa hiyo tuna kazi ya kuwasilimisha mashetani ambao asili yao unazaliwa wewe na mimi, asili kwamba shetani yuko pembeni. Huyu ukiwa hukumzidi atakuzidi. Ndio maana ukimsikia mtu siwezi kuacha sigara, mimi na mwaka wa 15 navuta sigara, kashindwa na karina wake wa pembeni, kashindwa na mkuruba wake shetani yuko pembeni. Kwa hiyo shetani wake kafikia muda kaiweza ile nafsi, nafsi yenyewe inaamrisha maovu na shetani anaamrisha maovu, matokeo yake kashindwa mtu. Ndio ukamkuta mtu anashindwa kutubia, anashindwa kuacha dhambi. Utamuona mtu anapenda kuzini mpaka unashangaa, unaogopa wewe wa pembeni, huyu jamaa anabadilisha wanawake kama shati. Tena mwenyewe anasema mimi kutwa moja nazini wanawake 5 6. Wapo watu namna hiyo. Ukimtizama macho meupe kama unga wa muhogo, yale macho kama unga wa muhogo meupe, hana tena hata damu kwa ufisadi. Huenda akenda akasaidia damu, akajitia ushujaa, akaambiwa umekuja kwa gari wewe au umekuja kwa miguu? Wewe mwenyewe hapo ulipo hohehahe, una damu wewe, unakwenda tu. Ndiyo, zinaa inaondosha damu. Damu inapungua, inaharibika kwanza, inaingia uchafu kwa maradhi mbalimbali, halafu inapungua damu. Tiani
Inna lillahi.
wa inna ilaihi rajiun. Kitanda kile kinapiga kelele, laanatullah, laanatullah, watu wamo. Inafika muda anasema leo hapa tutatambuana. Mtatambuana na nani? Utakula hasara weye na fisadi mwenzio huyo. Hii hali. Kwa hiyo mtu unamkuta hawezi kuacha dhambi.
Ukimwona mtu akwambia mimi siwezi kuacha dhambi fulani bwana, haiwezekani bwana mtu awache madhambi, hataki kutubia, hawezi kurejea, basi huyo ni mfuasi wa shetani. Kwa hiyo shetani wa kwanza mtu anapozaliwa aweze kumshinda shetani wake ambaye alipozaliwa akawa naye. Ukimwona anakupeleka disco, ndiye yeye huyo. Unacheza mpaka majasho anakutoka, huna habari huko tu. Ndio kwanza unaomba mo, unajidai kusema kwa kizungu lakini kumbe moto. Kwa hiyo moja kwa moja, je, tutaweza kumshinda shetani huyu vipi? Ukimwona mwanamke anaambiwa jistiri, joto joto joto, siwezi joto, sipumbazi, anatoka manywele wazi, yule sasa yule shetani wake kashashindwa. Kwa hiyo shetani wake kawa imamu. Na ndio maana magomvi wakati mwingine mtaani kuna vibaraza vya umbea vya mapashu, makumba, uhange. Darasa lao ni maovu. Kuna nyumba special kazi yao pengine kusengenya watu tu, wale ambao walioshindwa na mashetani wao. Utasikia ndani ya nyumba, wachawi, yuandio wao tayari wameshindwa na mashetani yao, haijasilimu bado. Mijana dume ikakaa maskani, iko pale imekaa kazi kusokota bangi, dawa za kulevya. Wengine wanasinzia tu pale, usingizi huo haujulikani wa mchana wa usiku, wao wamo tu. Tunahitaji kwamba wangelikuwa ni watu wa maofisini, wangelikuwa ni watu viongozi imara. Leo unawakuta vijana wanasinzia. Huyu hata umpeleke soba, umpeleke wapi, huyu kashashindwa na shetani. Huyu hata ukamtie pahala umtoe, atatoka hali ile ile, akirudi yuko pale pale, kwa sababu kashindwa kumsilimisha shetani. Tuna kazi ya kumsilimisha shetani namba 1. Shetani namba 1 kabla ya Ibilisi. Shetani namba 1 ni vitoto vya Ibilisi ambavyo tukizaliwa tu wako pembeni. Na kwa kila mtu anaye wake, ukimuweza, hapo mtakuwa sambamba. Akishasilimu ndo unapopenda yale mambo ya kheri, unapenda mambo ya dini kwa sababu ushamweza. Utajiona unapenda kuswali, ukiambiwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anapotajwa Mungu moyo unashtuka. Zinaposomwa aya imani inazidi, kwa sababu tayari ushamweza yule. Lakini ukiwa hukumuweza ndo unapojikuta, bwana vipi game leo, vipi ipo? Saa ngapi bwana? Donation basi, donation. Donation mpaka anunuliwe mbuzi hapa, hiyo ndo kikombe. Unatafuta wale mashetani wenzio ambao wameshindwa kusilimishwa wana wenzio. Sasa unamsikia hakuna noma, anotia bobu. Ukimwona mtu hakuna noma, bobu sio hapo, fresh hapo, ndo hapo hapo, ujue ndo huyo tena. Na ukitizama wengi wameshindwa kuwasilimisha mashetani, na hata kiwa watu wakijitahidi kwamba wasilimishwe mashetani, hawasilimishwi, hawawezi, kwa sababu washawaendekeza. Ndio mtu anafika muda anasema mimi siwezi kuacha dhambi fulani, siwezi kuacha. Mimi toka mdogo naendelea hivi, nimewakuta nani na nani, nimekuta namna hii, mimi ndio nilivyolelewa kwetu bwana. Kwa hiyo unamkuta mwanamke hawezi kujihifadhi, mwanamume anatamani kuvaa modo, ye kila wakati avae modo, makalio yako nje, iwa ndo huyo tena. Shetani wake na nywele kakata hapa kama Firauni, kaachia hapa katikati kama Firauni. Halafu mtu akishikwa na mashetani haya ya kuzaliwa anawachukia watu wa heri, anawachukia. Kama wewe ukiona kama humu kwenye standard hizi mashuleni humu, Mwana mtu wa dini hampendi, kamchukio wa karina wake kashashindwa naye, kamchukia, anaongozwa na shetani, utamwona na kutizama. Kuna wengine wamekimbia bwana, hapa wamekimbia. Shetani anamwambia ondoka upesi, nitakuja tajwa hapo, nenda. Mwingine yumo hapa, yupo hapa hapa, kwani hujitiza dharura ukaenda zako kukojoa? Mara utamwona anatoka hatulii, anatoka anaingia, anatoka anaingia, anatoka anaingia. Yule karina anamwambia usije ukayasikia hayo. Ukiona unapenda kutamani kukaa na wanawake kila wakati, hali ya kuwa wewe ni mwanamume unapenda ujikalishe na wanawake katikati, ujue ndio huyo huyo, ndio huyo huyo, hakuna mwingine. Na unavipenda visauti vya wanawake, tukukuita wanaume wenzio wanakusikii, jua ndiye huyo. Nakupeni dalili. Mwanamke vile vile kupenda kukaa na wanaume mpaka akaitwa Asha kidumedume, alafu anapenda kuigiza sauti ya kiume, akitembea, jua ndiye huyo, kashindwa kumsilimisha shetani wake. Anachana nywele zake kama mwanamme. Zamani kulikuwa kuna mawigi, kuna wanawake walikuwa wanavaa mawigi, halafu anavaa nini, raizoni, halafu siku hizi wanavaa jeans. Wewe ukimwona mwanamke anavaa jeans, jua ndo huyo ndiye huyo. Kajipiga jeans lake, kajikamua. Na tunastaajabu nyie yale majinsi, nyie wanawake mlioshikwa na karimu, kwamba hamtaki nyie kurejea kwa Mungu, shetani wenu kashakuwezeni, hayakuchunini yale. Mtabidi tukuulizeni hivyo. Wewe mwanamke utorada na jinsi kutwa nzima, hali yako hiyo ulionayo huchuniki. Anamwambia wewe kuwa nalo tu hilo fashion hilo. Na mwanamke kupenda kurembusha rembusha macho, akikaa na wanaume pio pio pio, mpaka wanaume wanabonyezana. Mtoto bwana, wallahi yule mtoto hata sijui namna gani kwani wewe unamuona akimtizama noma rafiki yangu, mara vijicho mtihani bwana, mtihani. Kazidiwa na shetani wake huyo, hajasilimu. Kimuona mwanamke kapara nyusi, kazitoa nyusi. Siku hizi kuna na kope za kununua, tamuona na makopere yake, na kupenda kuitaita wanaume, Sudi ujambo. Wewe ukiona anapenda penda kuita wanaume wanaume kila wakati, na mwanamume upenda yeye datu datu lipi au tie mambo, hapendi kuuliza salamu, yeye hupenda kuuliza mambo. Mambo mambo yetu utayaweza we? Mambo yakiletwa upewe utayachukua? Mwenyezi Mungu atunusuru na shetani huyu. Kuna wanaume wanapenda saluni. Maana hizi saluni ziko za wanaume, ziko za wanawake. Sasa kuna saluni ziko sasa, wanaofanya kazi kwenye masaluni ni wanawake. Makarina wale washashindwa na wanaongozwa na mashetani, washashindwa. Unamkuta mwanamke kapiga jeans halafu kavaa singlet. Wewe peleleza, mwanamke kavaa jeans halafu kavaa singlet, hujajua kama huyu shetani kamzidi. Alafu eti anakwenda mume wa mtu anakwenda kupunguza ndevu pale saluni. Kuna watu wanasema Mimi siendi kwa mabaya ustadhi, nakwenda pale napunguza ndevu zangu. Hivi vinyozi wanaume wenzio hawapo, mpaka uende kwenye saluni za wanawake. Na nyinyi wanawake mwe na wivu, mjue kunyoa ndevu za waume zenu. Ndio, msiseme si hatuna waume, ala mtaka hivyo msikana na waume nyewe itakuwa. Ujifundishe kunyoa ndevu vizuri. Ukimchinja umemchinja wewe mumeo, lakini akienda akamchinja yule muhuni kule, akishamchinja yeye basi anampiga busu pale alipomchinja. Fanya masahara. Vijana wa kiume hupenda ile kupigwa landa. Umeona siku hizi watu wanapigwa landa, kijiso kizuri mtu kapigwa landa. Kuna msasa mdogo mdogo anapigwa na yule mwanamke. Anasema itakuwa kiasi gani eh? Ah, wewe nitakufanyia, tusubiri. Na za humu je? Soboto. Uhuni huu uhuni. Kwa hiyo tunamalizia hapa, naambiwa muda umekwisha. Lakini tumemzungumza mmoja tu, bado na vituko vyake vingi. Huyu ndo anayepelekea, na mara nyingi sana mwanamke hupata wa kiume na wa kiume akapata wa kike. Na wa kiume akipata wa kike wakati mwingine akiwa na kasi zaidi, kuna wengine wa kike huwa wanamfanya awe shoga. Ndio unapomkuta mtu anafanya ushoga utafikiri kama labda wengine kwa hiari yao, lakini wengine wamezidiwa na shetani. Babu sitaki. Anamfanya awe shoga. Na ndo mwanamke na yeye anamfanya awe kidume dume. Kwa hiyo tuna kazi ya kusilimisha kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kuwasilimisha hawa mashetani ambao wamejaa katika jamii yetu toka tunazaliwa. Mama awe mfanyaji sana ibada, baba awe mfanyaji sana ibada. Na wakati wa tendo la ndoa ndo maana tukaambiwa tufanye dua ili kuweza kumkimbiza huyu shetani asiwahi kumdhuru yule kiumbe. Lakini kwa raha za baba na mama wanasahau kuomba dua, na pengine na taarabu inaimba pembeni, mnazi huo hauna machaparara. Anatafutwa mtoto kuja duniani, dua watu wamesahau kuomba dua. Kwa hiyo vile vikanyago vyao vya safari, anasikiliza mtu redio ndo anafanyia yale mambo kule nyumbani. Mnazi hauna machaparara, mnazi huo hauna machaparara. Kwa hivyo yeye imekuwa ndio kiitikio. Ukimwambia anasema tunakinga, tunafanya siri ili watu wasisikie matendo yetu ndani ya nyumba. Maana wengine huwa wanapiga kelele. Jambo lile Mwenyezi Mungu aliweka stara na litaendelea kuwa stara, labda watu wenyewe mwe wahuni. Wenzetu walikuwa hawana redio na jambo hilo lilikuwa likifanyika tena kwa heshima, lakini watu wamezoea kufanya mambo ya kihuni, hawajui kwamba ile ni ibada. Tendo la kuingiliana baina mke na mume ni ibada.